Limadha ahyanan alarrafuna walmunajjimuna walkahanatu yusibun, kwa nini wapiga ramli wakati mwingine wanapatia? Wapiga ramli, watabiri, wanajimu, makuhani, wengi wao wanafanya kazi na majini wanaoitwa alkhuddam, wahudumu wao na watumishi wao kwa makubaliano maalum, ama kupewa damu au kupewa chochote kile atakachokitaka jini yule. Sasa Mtume anasema kupatia kwao kunatokana na nini? Kunatokana na neno lililozungumzwa, neno lililosemwa katika mbingu ya kwanza. Jini wa yule kuhani, jini wa yule mpiga ramli, jini wa yule mnajimu, anakwenda kulinyakua kisha kwenda kulitupa katika sikio la yule kuhani wake, mpiga ramli wake, mganga wake, mtaalamu wake, mchawi wake, vyovyote vile utakavyomwita na umwite. Kisha lile neno halitolifikisha kama lilivyo, analiongezea uongo 100. Fayuqal, sasa watu, yule mganga akisha tabiri, kwa sababu ashapokea kwa wale wasaidizi wake wale waliokwenda mbinguni kwenda kunyakua neno la malaika juu ya viumbe au juu yako wewe, na kwa bahati nzuri akakwepa kimondo cha Allah, nyota ya Allah lisimpige. Akishafikisha na akasema kutatokea hivi, kuko hivi, Mtume anasema watu watasema fayuqal alaysa qad qala lana yawma kadha kadha wa kadha. Huyu ni mkweli, huyu mganga hasa ni bingwa, huyu ni mtaalam hasa. Amejuaje hayo? Ni siri ya nyumbani kwetu. Kumbe unahangaika shekhe, hapigi ramli, ana chochote, ni jini kamletea habari, na huyo jini naye hajui ghaibu, kaenda kutafuta umbea huko, kaenda kunyakua neno la malaika. Watu sasa wanaanza kupata tabu na kuamini wapiga ramli, amejuaje? Mbona aliwahi kusema kadha likawa kadha, na mbona aliwahi kusema hivi na ikawa ni kweli? Watu sasa ndo kina mimi na wewe wenye udhaifu wa imani tukawaita mpaka mabingwa. Bingwa wa mabingwa ni Allah aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Kwa hiyo hawa wasiwababaishe na wasiwadanganye, isifikie sehemu mkawaamini mkadhani hawa ni waungu watu, kumbe hawa ni watu madhaifu sana. Washirikina wachafu wananuka tena wana uvundo mkubwa sana. Nakumbuka ya kuwa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, shirki ni dhambi ya kwanza kwa ukubwa, na atakayefariki hali ya kuwa na madhambi ya shirki na hakutubia, huyo hakuna kumswalia Mtume, pepo ya Allah hatoweza kuinusa hata kidogo.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.